Sana ambao unaletwa na wadau mbalimbali katika sekta hii ya kilimo. Labda niseme sisi kama benki ya EQUITY tunaona nini au tuna mchango wa nyie kama waandishi wa habari au serikali ni nini katika mkutano ambao unakuja? Tunaona kuna fursa nyingi na ambazo kama nchi tukiweza kuzitumia zitatusaidia sana kuweza kufungua milango na kuleta tija na kufanya kilimo ambacho ndio mwajiri mkubwa wa wananchi wengi wa nchi ya Tanzania ikawa na tija kwetu sisi kama wananchi. Kwa sisi kama benki ya EQUITY tunasema kupitia mkutano ujao au nyie waandishi wa habari na serikali kwa ujumla, tunapaswa kuonesha fursa mbalimbali zilizoko katika nchi yetu ya Tanzania. Fursa mojawapo ambayo tunapaswa kuisemea ni fursa ya uwekezaji kwenye viwanda vya uchakataji wa mazao ya kilimo. Mazao mengi tunayouza nje, tunauza mazao ambayo ni yamevunwa tu na kwenda kuuzwa bila kuongeza thamani yoyote. Kwa kama nchi tukiwa na michakato au na mikakati ambayo itawezesha au tukaonesha hiyo fursa watu wanaokuja kwa ajili ya mkutano wa AGRF kwamba kuna fursa katika kuwekeza hapa na raw materials zipo, na sisi kama benki ya EQUITY au taasisi za fedha tukaweka ule mchango wa kukosekana kwa mitaji, wananchi wakazalisha kwa wingi zaidi, lile tatizo la masoko tutakuwa tumelifanya kwa kiasi kikubwa, lakini hata vile vyanzo vya fedha za kigeni tutakuwa tumeongeza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mazao yetu yatauzwa nje yakiwa na thamani kubwa. Mathalan, tunasafirisha korosho, tunasafirisha kahawa, tunasafirisha mahindi yakiwa katika hali yake ya tunaita raw. Kwa hiyo ile hali yake ambayo ametoka tu kuvunwa, mara nyingi tunapata margin ndogo sana. Kwa mfano kwenye kahawa, ukiona kahawa inauzwa kwenye kikombe cha kahawa kinachouzwa huko kwenye nchi za nje zinazonunua kahawa ya Tanzania ni mara 12 zaidi ya bei inayonunua kwa kilo kutoka Tanzania. Kwa kama tungeweza kuongeza thamani kama Tanzania, kwa hizo fedha zingekuja Tanzania. Lakini eneo lingine ambalo kama waandishi wa habari na kama benki ya EQUITY tungependa fursa hii ioneshwe ni kwenye uwekezaji wa miundombinu ya umwagiliaji. Tunafahamu kwamba tunapita kwenye kipindi ambacho mabadiliko ya hali ya hewa yanaleta changamoto kubwa sana kwenye uzalishaji. Tunajua serikali imefanya sana kwenye miundombinu ya umwagiliaji, lakini hatuna water reserve. Yaani hatuna mabwawa ya kutunzia maji. Miundombinu imejengwa, lakini bado inatarajia kwa kiasi kikubwa mvua inyeshe ndio wakulima waweze kufanya kazi. Kwa kama tukiweza kuonesha fursa ya uwekezaji kwenye mabwawa, tunaweza kuwavutia wawekezaji wengi wakaingia kwenye eneo hilo na faida ambazo wanaweza kuzipata. Lakini pia kuna fursa kwenye bima. Makampuni ya bima yaloko nje ya Tanzania yana uwezo mkubwa sana ya kuja kuwekeza katika eneo hili ili kuondoa hasara, kuzuia hasara ambazo mkulima au mabenki tunaweza kuzipata kwa mabadiliko ya hali ya hewa yanayotokea au kwa milipuko ya magonjwa ambayo yanatokea.